E bwana, tumekula pozi kidogo hapo kwanza. Hebu tulia hivyo hivyo, you know. Fumanizi hilo, Mdoli anawafumania Baba Karobo pamoja na Samira. Huyu ni house girl, ni mfanyakazi ambaye alikuwepo katika nyumba ya Baba Karobo akiendelea kusaidia kazi za hapa na pale ndogo ndogo, kwa sababu Mdoli ni mjamzito. Lakini huyu dada ameonekana akiwa na vituko sana, akileta majaribu, yani nyodo nyingi, mitego mingi sana. Amejaribu kumtega Baba Karobo, amemtega sana sana. Tumeona katika episode ya 104 anavyokuwa anamtega wazi wazi mbele ya Mdoli. Mdoli anamuonya kwa onyo kali sana kwamba sitaki kumtega mwanamume wangu, huyo ni mume wangu na ni mume wangu mimi peke yangu. Yalikuwa ni maneno ya Mdoli aliyekuwa akimuonya Samira. Sasa leo ameingia, ametoka zake clinic, kaingia ndani, kakuta hali hii ambayo unaiona hapo. Nimepiga pause kidogo ili uweze kuiona. Lakini ngoja niendelee kukuonyesha nini kinaendelea episode hii ya 105. I say humu ndani kuna unyama, unyama ni mwingi sana. Sasa unaopata unyama huu wa binti yangu ukiwa wapi? Ukiwa Kakamega, kaunti ya Kisii, kaunti ya Sirari, kaunti ni nyingi sana, kaunti ni nyingi sana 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 hapa nchini Kenya. Kutoka Nairobi, Nairobi maeneo ni mengi sana ambayo tunaweza tukawa tunaifuatilia binti yangu kwa karibu kabisa. Kenya, Kenya, big up sana. Kenya, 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 I respect you Kenya, okay? Na watu wa Tanzania pia wanatufuatilia. Kongo tumeona Kongo akitufuatilia pia, Bujumbura tumeona, Harare, Zimbabwe huko tumeona, Lusaka Zambia, Malawi, Sudani, South Africa, Canada, Marekani, Australia, wote watu tumewaona, Mbeya, Dar es Salaam, Kigoma. Sasa unafuatilia binti yangu ukiwa wapi? Toa maoni yako hapo chini. Huyu binti Samira anafaa aendelee kuwepo katika nyumba hii? Nataka maoni yako hapo chini niyaone, lakini pia usisahau kucomment baada ya kutoa maoni yako kuhusiana na binti huyu anapaswa kubaki au aondoke. Lakini pia usisahau kuambatanisha na unapatikana wapi. Tuendelee sasa kuona kula chuma hiki. Nini kilijiri hapo baada ya kumaliza?
Simba na Betway.
Together as one. Baada ya fumanizi sebleni, Baba Karobo aliingia chumbani. Mdoli aliweza kumpa kibao akamtandika yule binti. Baadaye aliingia chumbani kwa jaziba. Alisema nini? Hebu sikiliza alichokiongea Mdoli akimwelekeza Baba Karobo.
Mume wangu, huyu dada simtaki nyumbani kwangu. Ninaomba aondoke sasa hivi.
Tumeshuhudia Mdoli akiwa na jaziba kubwa sana.
Ameongea kwa hasira, kwa msisitizo kwamba anahitaji yule binti aondoke haraka sana iwezekanavyo. Sasa hata ungekuwa ni wewe mwanamke unaitazama video hii, je, huyu binti anapaswa endelee kubaki katika nyumba hiyo? Na ndio maana nilitoa ushauri kwamba hebu jitahidi sana uwe unaenda nyumbani kwa kushtukiza. Kama una usigero nyumbani, jitahidi uwe unaenda kwa kushtukiza. Kama ni baba au mama, hausigero wanabadilika badilika. Ukiwa kama ni baba, ukiwa unaenda nyumbani kwa ajili ya kushtukiza kama una usigero, basi unaweza kukuta vituko vinavyoendelea pale kwa watoto wako si vizuri. Lakini ukiwa kama mama unaenda nyumbani kwa kushtukiza, unaweza kukuta hausigero amejiachia nafasi kawa mama mwenye nyumba, amekaimu nafasi yako. Kwa hiyo jitahidini kwenda nyumbani kwa kushtukiza. Sasa ukienda kutazama Binti Yangu series, endelea kwa karibu nasi.
Tulia
Usisahau kusubscribe. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, gusa hilo neno. Baada ya hapo utaenda kuwa karibu na sisi kwa ajili ya mwendelezo yote kuhusiana na Binti Yangu. Kaende kutazama Binti Yangu, nafasi ya 105 imeshatoka episode. Kaende kuitazama, kaitazame kwa uzuri kabisa katika Baba Joan channel. Hapo utakutana na vitu vimekaa murwa kabisa.
Mke wangu, unajua hiyo hasira unaionyesha sio nzuri kulingana na hali yako. Najua Samira amekukosea sana, lakini pale alikuwa ananipa taarifa na alikuwa akiniambia kwamba jiko lilikuwa haliwaki.
Baba Karobo, ninachokisema ninakimaanisha yani. Sikia, naomba uipigie simu familia yake, uambie wajiandae kumpokea mtoto wao. Yaani sitaki kumsikia wala kumuona. Akiendelea kukaa hapa, wallahi nakwambia atanipa kesi mimi. Hivi hauoni chochote kile? Wallahi mume wangu, yani hauhisi chochote kile yani. Unasema jiko? Alikuja kuambia jiko limeshindwa kuwaka namna ile. Sikia, mimi sitaki maigizo ya namna yoyote ile. Huyu msichana anarudia tena, simtaki. Kwa herufi kubwa anarudia, simtaki ndani ya nyumba yangu huyu msichana, naomba aondoke.
Ni maneno ya msisitizo ya Mdori akimwambia Baba Karobo kwamba hamtaki, hata iweje, hamtaki, hamtaki. Jamani, kama umewahi kushuhudia matukio ya mausigero, naamini umeshayaona kama haya mengi sana, mengi mengi sana. Mitego ya mausigero ni mingi sana, wakitamani kuchukua nafasi za mabosi wao wa kike kwa bosi wake wa kiume. Aisee, inasikitisha sana. Angekuwa ana uzuri Samira, unafikiri Baba Karobo angekuwaje? Au Baba Karobo angekuwa ana akili mbovu mbovu, unafikiri ingekuwaje? Aisee, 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 hii ni Binti Yangu, ni ya moto sana. Binti Yangu series ni ya moto sana. Tutaendelea sana tu. Wadau mmesema iendelee kutoka Binti Yangu, na inaendelea na haitakoma mpaka pale ambapo tutaishia mwisho mzuri kwa ajili ya kuandaa season 2 ya Binti Yangu. Sasa hivi tuko kwenye season 1 episode ya 105. Endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, hakikisha una subscribe hapo chini. Lakini usisahau, tunataka tujue mashabiki zetu mko wapi, mnaotufuatilia tamthilia yetu ya Binti Yangu, mko sehemu gani? Na je, kama ni wewe huyu mwanamke ungemwacha abaki katika nyumba?